Sasa kwenye swala la misitu na jamii kuna mwingiliano ambao kiukweli ni ngumu sana kutumia sheria na vitu kama hivyo, na ndio maana kunakuwa na mbinu tofauti tofauti za kujaribu kuifanya jamii husika kwenye lile eneo kuweza kuishi kwa kutegemeana na kuhakikisha mazingira yale hususan misitu kama unavyosema wanahifadhi. Mathalan, kutoa mbinu mbadala kwa ajili ya wao kuepuka matumizi ya rasilimali kwenye za misitu. Kwa mfano, unaona sasa hivi kuna jitihada kubwa sana ya kupeleka mitungi ya gesi na kuhamasisha maeneo ya ndani humo watu kutumia gesi kusudi tu wasiendelee kuharibu misitu. Hilo ni mojawapo. Kwa hiyo kumekuwa na namna ya kuleta elimu na kuwapelekea mara nyingine hata mitaji na vitu kama hivyo kuhakikisha wanaacha zile njia zile ambazo wamekuwa wakizizoea ambazo ni haribifu. Kwenye hilo eneo nyinyi mnafanyaje? Kwa sababu nimekusikia tangia mwanzo unazungumza kutumia sheria. Na tukiri tu kwanza hapa kwamba kuna migongano isiyokwisha kati ya mamlaka na jamii husika katika maeneo hayo. Kwa sababu kwanza umesema vijiji vinamiliki misitu. Na bahati mbaya sana mfumo wetu, namna yetu ya kilimo vijijini ni kuhama. Wanalima ardhi ikichoka wanahama. Wanalima ardhi ikichoka inahama. Hilo ni moja. Wafugaji wetu wanahama, na katika kuhama kwao mfugaji hawezi kupita katikati ya pori na ng'ombe, lazima anyooshe njia. Na hilo nimeshuhudia. Wamekuwa wakiharibu misitu, vyanzo vya maji, na wanahamia mahali, wanafanya kilimo, wanahama tena, wanafanya kilimo huko, sasa vitu kama hivyo nyinyi mnafanyaje? Maana nimekusikia unazungumzia jinsi ambavyo nyinyi mnakaa tu hapo mnatumia sheria na vitu kama hivyo. Nyinyi mnakwenda zaidi ya hapo, mnakwendaje?
Ni sahihi kaka Gerald. Kimsingi viko vitu ambavyo tunavifanya ukiacha kwa masuala ya kutoa elimu, lakini tunawawezesha. Kwa mfano umezungumzia masuala ya kilimo cha kuhamahama. Sisi tuna miradi tunaifanya katika hivi vijiji. Tunawaambia wale wanajamii, kwa nini unahama katika ile eneo ambalo ulilima mwaka jana? Kuna kitu anakosa, ni elimu tu ya namna ya ulimaji sahihi ili yeye kuweza kupata mazao. Sisi tuna kilimo ekolojia tumeanzisha katika hivi vijiji, ambapo wanajamii wale wana uwezo wa kulima eneo lile lile alilolima mwaka jana na kuhakikisha anapata mazao mara mbili kuliko vile alivyopata mwaka jana. Sasa tulivyo pilot katika baadhi ya vijiji, lile jambo limesaidia, wanaona kabisa hili linawezekana. Kwetu kule kusini kuna changamoto sana ya ulimaji wa kuna kilimo cha ufuta. Ufuta anafyeka mwaka huu hapa, mwakani anakuja eneo lingine. Kwa hiyo tumeanzisha miradi ambayo ana pale pale alipo lima mwaka jana basi aweze kulima tena mwaka huu, na imeonyesha matokeo chanya. Lakini pia kuna mashirika mengine ambayo tunafanya nao kazi maeneo hayo hayo katika kuepusha kwa mfano ukataji miti ovyo, ule ambao wananchi wanaenda wanakata miti kwa ajili ya kupata nishati ya kupikia. Wameanzisha majiko banifu, majiko ya bei rahisi yanatengenezwa katika majumba ya watu. Anatumia kuni kidogo, lakini ana uwezo wa kuzalisha, wa kupika kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo kimsingi tunatumia mbinu mbalimbali kama nilivyozungumzia kilimo cha ekolojia iko, lakini pia kuanzisha vitu kama hivyo majiko banifu ili kupunguza ile pressure ya kuharibu ule msitu. Naam.
Mmesema mnashirikiana kwa ukaribu kabisa na serikali, eh? Serikali mchango wake ni upi sasa katika kuwasaidia nyinyi taasisi yenu kutimiza malengo yenu?
Asante sana. Kwanza mimi napenda kuishukuru sana serikali kwa kutuwekea mazingira wezeshi sisi mashirika yasiokuwa ya kiserikali, mazingira wezeshi ya kisera na kisheria. Bila serikali, kwa sababu kama nilivyosema sisi sio mashirika ya kiserikali, lakini kama wangekuwa hawajatuwekea mazingira wezeshi sisi kufika kule katika vile vijiji, basi mazingira yetu katika utendaji wa kazi au shughuli zetu yangekuwa magumu sana. Lakini leo hii tukifika katika halmashauri za vijiji tunahudumiwa vizuri, tunashirikiana nao vizuri kwa kufuata vile vipaumbele ambavyo serikali imeviweka au inataka tuvifuate kwa mwaka husika.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.